Ni wasaa wa chakula cha ubongo kutoka hapa ndani ya chakula cha ubongo mjini YouTube. Na leo kupitia hapa chakula cha ubongo, bila kupoteza wakati, na kusogezea dawa asili 9 zinazotibu tatizo la uchafu na harufu mbaya ukeni. Naam, na kusogezea dawa za asili 9, dawa ambazo zinatibu tatizo la uchafu na harufu mbaya ukeni. Hiki ni chakula cha ubongo, nami ndugu yako Dastan nikwambie tu. Kwa kawaida mwanamke hutokwa na majimaji mepesi yenye rangi nyeupe au ya njano. Hii ni kawaida. Mwanamke hutokwa na majimaji mepesi, rangi yake ni nyeupe au njano. Inapotokea mwanamke anatokwa na majimaji yenye ute mzito wenye rangi nyeupe au rangi ya kahawia, na pia maji hayo yanatoa harufu kali na muwasho, hiyo huwa ni ishara ya ugonjwa uitwao wa kutokwa uchafu ukeni ujulikanao kwa kitaalamu kama vaginosis. Mwanamke mwenye tatizo hili hujisikia vibaya na anaweza akaacha kushiriki tendo la ndoa, ama kwa kuhofia maumivu au kwa kuona aibu, kwani mwanaume ni vigumu kuvumilia uchafu, kuvumilia harufu hiyo, au hata kuona tu uteute. Mwanaume humjengea hisia kwamba mwenza wake atakuwa na magonjwa ya zinaa au si mwaminifu kwa ujumla, ni mwanamke mwenye mambo mengi. Sasa kipi kinasababisha mwanamke atokwe na uchafu ukeni, atokwe na uteute mzito wenye rangi nyeupe au kahawia, na ute huo ambao unatoa harufu kali, harufu mbaya na muwasho? Sababu ni nini hasa? Moja ni mwanamke kuwa na wapenzi wengi alafu kutokuwa msafi. Yaani mwanamke una wapenzi wengi alafu si msafi. Mbili, baadhi ya matumizi ya dawa za uzazi wa mpango huleta hili tatizo. Lakini tatu, kusafisha uke kwa kutumia dawa zenye kemikali pia hupelekea hili tatizo. Lakini nne ni mwanamke kuwa mchafu. Mwanamke mchafu ambaye ajifanyii usafi katika hayo maeneo hukumbwa na hili tatizo. Lakini tano, mwanamke mvutaji wa sigara hukumbwa na hili tatizo. Kama wewe ni mwanamke wavuta sigara, jiandae kupata hili tatizo. Lakini pia sita, wanawake walevi hukumbwa na hili tatizo. Lakini kingine kinachopelekea wanawake kukumbwa na hili tatizo ni maambukizi ya bakteria au bakteria wabaya wanapozidi ukeni. Nimekusogezea kisababishi. Sasa nini dalili? Utaanzaje kujua kwamba una hili tatizo? Dalili ya kwanza ni kutokwa na uchafu usiokuwa wa kawaida. Dalili ya pili, kutokwa na uchafu wenye harufu kali kama shombo ya samaki au kitu kilichooza. Dalili ya tatu, kuwashwa sehemu za siri na ndani ya uke. Kama unawashwa sehemu za siri na ndani ya uke, jua kwamba tatizo linakuja. Lakini kingine, uke unaweza kubadilika na kuwa na rangi nyekundu. Uke wako, sehemu za siri, ewe mwanamke, zikianza kubadilika na kuwa na rangi nyekundu, jua kwamba tatizo linakuja. Lakini dalili nyingine, maumivu sehemu za siri wakati wa kujisaidia haja ndogo, yaani wakati wa kukojoa. Kingine, maumivu makali chini ya kitovu. Kama unakumbwa na maumivu makali chini ya kitovu, basi tatizo hilo linakuja. Dalili nyingine ni kutokwa uchafu uliochanganyika na damu. Kama watoa uchafu uliochanganyika na damu sehemu zako za siri, yaani ukeni, tambua kwamba ni dalili ya kukumbwa na ugonjwa wa kutokwa na uteute mzito wenye rangi nyeupe ama rangi ya kahawia, ute wenye harufu kali. Sasa nini matibabu? Matibabu yake yakoje? Hapa na kusogezea tiba asili takribani 9, lakini na kusogezea pia mambo ambayo haupaswi kuyafanya, mambo ambayo unapaswa kuyaacha. Tiba ya kwanza ni kitunguu swaumu. Naam, tiba ya kwanza kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu ndiyo dawa ya asili nzuri kuliko zote kwa ajili ya maambukizi ya bakteria kwa wanawake.
Kitunguu saumu ni antibiotiki ya asili na hufanya kazi ya kuua bakteria wasababishao uchafu ukeni bila shida yoyote. Cha kufanya, menya punje 6 za kitunguu saumu na uzikate vipande vipande vidogo vidogo na unywe na maji nusu lita asubuhi ukiamka au usiku unapoenda kulala kwa wiki 2 mpaka 3. Yaani asubuhi piga punje 6 zile za vitunguu saumu, katakata vipande vidogo vidogo, alafu kunywa na maji nusu lita asubuhi. Na pia usiku unapoenda kulala pia fanya hivyo hivyo kwa muda wa wiki 2 mpaka 3, utapona moja kwa moja. Niamini mimi. Tiba ya pili ni mtindi. Kama wewe mwanamke unatokwa na uchafu ukeni, uteute mzito, rangi nyeupe, marangi ya kahawia, ute ambao unatoa harufu kali, mtindi ni dawa pia. Chukua mtindi ujazo wa kijiko kidogo cha chai na mtindi huo utumbukize ndani ya uke wako na uwache huko usiku mzima. Unapoenda kulala pale, nikwambie, chukua mtindi wewe mwanamke, mtindi ambao umeandaliwa vizuri, alafu weka ukeni mwako, lala. Ukiamka asubuhi jisafishe. Nikwambie tu, mtindi una bakteria wazuri, bakteria ambao wanahitajika ukeni na hivyo kuondoa maambukizi. Lakini pia unashauriwa kula mtindi kikombe kimoja robo lita. Uwe unakunywa mtindi robo lita mara moja kwa siku. Hii itakuongezea kinga ya mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. Tatu ni siki ya tufaa ama apple, juisi ile ya tufaa, apple ile. Ukipata basi juisi yake nzito, chovya pamba ndani ya juisi ya apple, alafu weka ndani ya uke wako kwa dakika 15 hadi 20 kila siku. Bakteria wabaya wote wataondoka. Tunda apple, saga vizuri lile, chuja upate juisi yake nzito safi yenyewe, usiweke maji. Chukua pamba yako safi, chovya kwenye juisi hiyo, tia ukeni, acha robo saa, dakika 20, alafu toa. Itakusaidia hii kwenda kuua bakteria wote wabaya. Nne ni uwatu. Tiba nzuri hii. Loweka kijiko kidogo cha mbegu za uwatu ndani ya maji glasi moja na uache kwa usiku mzima. Chukua mbegu za uwatu kijiko kimoja, alafu ziweke hizo mbegu usiku mzima, zikae kwenye hayo maji. Kesho yake asubuhi kunywa maji hayo ambao uliweka mbegu za uwatu. Kabla haujala chochote, hayo maji yanywe. Uwatu husaidia kuweka sawa homoni za mwili na kuweka sawa mzunguko wa hedhi. Tatizo lako litakwenda kuondoka. Tiba ya tano ni maziwa na binzari. Tiba ya tano, maziwa na binzari. Changanya kijiko kimoja cha chai cha binzari ama manjano. Pata binzari ya unga ile kijiko kimoja. Weka katika kikombe kimoja cha maziwa ya moto, unywe yote. Chukua maziwa ya moto glasi yako moja, kikombe kimoja, maziwa safi fresh ya moto, weka humo na kijiko kimoja cha binzari au manjano, alafu koroga, kunywa. Fanya hivi mara mbili kwa siku mpaka pale utakapoweza kupona moja kwa moja. Tiba ya sita ni limao, asali na mdalasini ya unga. Tiba ya sita ni limao, asali na mdalasini ya unga. Chukua asali mbichi nusu lita. Chukua limao kubwa 12 au zaidi, zikate katikati kila moja, alafu zikamue moja baada ya nyingine. Kamua upate maji yake. Pata maji ya limao ujazo wa nusu lita. Yaweke maji ya limao kwenye sufuria nyingine kubwa, alafu kwenye maji ya limao hayo changanya humo mdalasini ya unga vijiko vikubwa 10 na maji lita 2. Ukishamaliza hapo, andaa sufuria yako nyingine. Sufuria yako nyingine hiyo weka vijiko vikubwa 10 vya unga wa mdalasini, alafu weka na maji lita 2, alafu chemsha kama chai. Yaani mdalasini ya unga ile, tia maji lita 2 humo, alafu chemsha kama chai, ipua, chuja vizuri, acha ipoe, iwe ya vuguvugu kidogo. Ikisha poa sasa, changanya pamoja asali nusu lita na pia changanya sasa na maji yako ya limao yale nusu lita.
Yaani umechanganya hapo asali yako nusu lita, maji ya limao nusu lita, na pia umeweka maji ya vuguvugu ambayo ulichemsha mdalasini lita 2. Ukishachanganya vitu kwa pamoja hayo, ongeza na maji ya kawaida lita 1 ili upate lita 5. Chuja vizuri, hifadhi katika friji yako isiharibike. Uwe unakunywa robo lita kutwa mara mbili. Kunywa robo lita, yani mililita 250 kutwa mara mbili, asubuhi robo lita, jioni robo lita. Kunywa juisi hii kila unapokuwa umepata chakula cha nguvu cha mchana na cha jioni. Hii ni tiba nzuri mno. Saba, tiba nyingine ni jeli ya mshubiri ama juisi ya aloe vera. Ingawa jeli fresh ya mshubiri haitibu moja kwa moja tatizo la kutokwa na uchafu ukeni, lakini inaweza kuwa msaada mkubwa katika kupunguza maumivu na muwasho ukeni. Cha kufanya, chukua mwaloe vera, chana katikati ya hilo jani la mwaloe vera. Ukisha chana, toa ule uteute wake, yale majimaji yale yatoe taratibu, alafu paka ndani ya uke wako mara mbili kwa siku. Paka zako asubuhi na jioni. Hakika muwasho utakwenda kuondoka, maumivu pia yatakwenda kuondoka, japo utakuwa haujaweza kutibu tatizo la moja kwa moja. Hii mara nyingi huwa ni njia ya kupunguza tatizo, lakini si kutibu moja kwa moja. Tiba ya nane ni bamia. Ewe mwanamke ambaye watokwa uchafu sehemu za siri, majimaji meupe mazito ama ya rangi ya kahawia yanatoa harufu kali, nikwambie bamia pia husaidia kuondoa majimaji na makohozi kwenye mfumo wako wa uke. Chukua bamia, zikatekate vipande vidogo vidogo, weka kwenye sufuria, ongeza maji nusu lita na uchemshe mpaka maji yabaki robo lita ndani ya sufuria. Ipua na uchuje. Gawanya hayo maji uliochuja katika sehemu mbili na unywe sehemu moja asubuhi na inayobaki kunywa jioni. Fanya hivyo mpaka pale ambako utahisi kwamba umepona. Hii ni dawa nzuri mno, inakwenda kutibu moja kwa moja. Tiba ya mwisho ni tiba ya komamanga. Walifahamu tunda la komamanga? Komamanga ina sifa ya kuwa dawa na inaweza kutumika kama dawa ya kutibu uchafu ukeni. Vyote majani yake au mbegu zake vinaweza kutumika kwa ajili hii. Kunywa glasi moja ya juisi ya komamanga kutwa mara moja kwa mwezi mmoja hivi, utapona moja kwa moja tatizo la kutokwa uchafu ukeni. Lakini nikusogezee hapa mambo ya kuzingatia. Naam, mambo muhimu ya kuzingatia ewe mwanamke ambaye umekumbwa na hili tatizo la kutokwa uchafu ukeni, majimaji meupe mazito au rangi ya kahawia yakiwa na harufu kali. Lakini pia hata wewe mwanamke mzima wa afya njema, tegea sikio hapa uweze kujua. Nikwambie tu, zingatia kwamba dawa peke yake hazitoweza kufaa kitu bila kuzingatia ushauri au masharti muhimu kama yafuatayo. Sharti la kwanza, kunywa maji mengi kila siku kuanzia glasi 8 hadi 10. Lakini mbili, tumia zaidi vyakula vyenye vitamini B, C, D na E. Yaani mlo wako uzingatie zaidi mlo wenye vitamini B, C, D na E. Lakini tumia sana matunda, hasa machungwa, limao, ndizi na vitunguu. Lakini ewe mwanamke, punguza vyakula vya wanga. Kingine, acha kutumia vidonge vya uzazi wa mpango. Hii ni kwa sababu vidonge hivi vinasemwa huwa vinasababisha kushuka kwa kinga ya mwili na kukufanya mrahisi kupata maambukizi ya fangasi. Lakini ewe mwanamke, epuka mapenzi kinyume na maumbile. Kingine, acha kutumia sukari na badala yake tumia asali. Lakini usitumie chokoleti na vitu vingine vya namna hiyo. Ewe mwanamke, usipende kula chokoleti na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini ewe mwanamke, kuwa na mpenzi mmoja tu. Lakini kingine, ewe mwanamke, pendelea kujiweka msafi muda wote, sio unakaa tu mbuumbu wakati wote, si nzuri. Ewe mwanamke, oga maji ya moto. Kingine, acha vinywaji baridi. Lakini kingine, acha vilevi, matumizi ya pombe si sawa. Kingine, ewe mwanamke, acha matumizi ya perfume maeneo ya uko, ukeni. Wako baadhi ya wanawake hujipulizia perfume mpaka ukeni. Hiyo ni hatari mno, utapata magonjwa mabaya. Bila shaka umepata mawili matatu kupitia hapa leo, chakula cha ubongo. Nimekusogezea dawa asili 9, dawa ambazo zinatibu tatizo la uchafu na harufu mbaya ukeni. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako Dastan Fredi Kamala. Asante, uwe na wakati mwema.